Nilifika kwa maji nilikuwa na uoga, lakini Mungu alinipea nguvu na ninaona Mungu mwili yangu imekuwa mwepesi.
It's not about physical alone, even spiritual. Because when he was baptized, it's when the Holy Spirit spoke. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Rachel Munde. Mimi nimezaliwa mara ya pili.
Good. Good. Barikiwe sana Ben. Rachel Munde. Rachel? Mtoto wa Evelyn, is it so? Okay, good. Naona hiyo inaitwa kujipanga less.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Sally Strauss. Nimezaliwa upya leo.
Yeah.
Nilikuwa nimezaliwa Catholic but leo nimebatizwa Jordan. Nashukuru Mungu niko sawa.
Catholic wanasema kichwa yangu inagonga na hii mabega sana sana hii. Alafu hapa kichwa yangu inaniuma sana na hii mabega lakini sana sana hii. Alafu
Nimeshukuru Mungu.
asante Salome, Mungu amekufungua. Sasa ulikuwa unaogopa nini? Tuambie ukweli, ulikuwa unaonaje? Ulikuwa unaona ukiingia kwa hiyo maji?
Nitazama.
Tushangilie Salome, asante.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Kwa majina naitwa Safandi. Mimi nimefurahi kuzaliwa mara ya pili siku ya leo. Ingawaje nilikuwa nimebatiziwa PAG. Lakini leo mimi ni mwana Jordan. Mama hata alikuwa amesema ati watu wameanza kumwambia watu wabatizwangi mara ya pili.
Hata mara 10.
Lakini mimi nashukuru Mungu, ingawaje nilikuwa mgonjwa wiki jana, nikakuwa mgonjwa sana, lakini nikasema Mungu anisaidie. Hata jana nililala hapa na Mama Assembly na wengine wenye alikuwa. Nashukuru Mungu. Mamangu Janet mwenye amenibebea nguo, niliongea naye jana, akaniambia kesho nakuletea nguo na utaenda kwa maji. Hata Mama Assembly akajaribu kuni advise na nikasikia maongeleshi yake na Mama Toto hapa hivi. Nashukuru Mungu. Ni yeye tu nambarikiwe.
Utawakumbuka sana. Tushangilie, tushangilie the young one. Thank you. Okay. Watu kubatizwa mara moja ama mara mbili ama mara 10 si shida. Shida ni kwamba ukibatizwa, will you maintain salvation? Kuna watu hapa mlibatizwa mkiwa na miaka 6. Mlikuwa mnataka kupata vitambulisho. Mlikuwa mnabatizwa kupata ID. Wengine sana sana wanaume, vile leo tumepata Baba Favor. Atakuja kanisani kuombea mtoto na siku ya Christmas na Happy New Year. Siku zingine haendi kanisa. So na utasikia kwamba amebatizwa. So we are baptized, yes. But will you maintain? Will you maintain? Sababu nasema nimekufa katika dhambi na nimefufuka katika Kristo. Will you maintain? Kuna watu hapa wanavuta sigara kabisa, wana moshi, wanapita, lakini unasikia kwamba nilizaliwa kwa kanisa. Atakuleta hati ya ubatizo. It's about maintaining. That's why I have got a son here. We'll listen to him. Where is he? Rickson. Rickson, where are you? Rickson, where are you? Ali hapa. Kuna mtu alikuwa kwanza kubatizwa kwa maji hapa leo. Mmempeleka wapi? Kwa hivyo mko careless. Mnajiita pastor wangu, sivyo? You see, unaweza kuwa uliwekwa kwa maji na unasikia kwamba umerudi nyuma. Like that young man mwenye nauliza. Alibatizwa Church of God. Akarudi kuwa mlevi, akakuwa mwizi, akakuwa mchafu, na amesikia kwamba anarudi kwa Mungu. You be baptized again.
Thank you my daughter. Mungu akubariki. Twende kwa mwingine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Mi kwa majina naitwa Roda Kulecho. Nimefurahia siku ya leo, nimeanza safari ingine mpya na naomba tu Mungu anisaidie kwa hiyo safari. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Amen. Umepata experience gani leo? Umewahi batizwa?
Nilibatizwa kwa Friends Quaker, nilikuwa Friends Quaker.
Wewe unabatizaje kwa bendera?
Kitabu, nasoma vitabu.
Unafanya aje? Niambie, nataka kusikia hii mambo ya mafriends. Wa Maragoli oye. Friends. Maragoli.
Kuna vitabu mnajifunza mara ya kwanza, alafu mara ya pili, alafu mnapelekwa mbele, mnaulizwa maswali mkijibu juu ya hizo vitabu, alafu itakuwa imeisha hivyo.
Ndio. Ndio. Mmekuwa mmebatizwa. Tell us the story. No, Rachel wa Evelyn. Israeli ulibatizwaje? Nasema Rachel. Usifanye microphone ama nikutandike.
Nilibatizwa after 8 days. Mafuta.
Mafuta aje? Na 8 days hujui mama yake. Alipaka mafuta muombea. Yeah. Sifa ni baptism. Wewe unaangalia na nitauliza mtu hapa vile alibatizwa. Jael ulibatizwaje?
Kwa maji.
Kwa maji.
PAG 99.
Mwaka gani? 99. Na 2015, 2016, 2014. Eh? No one can stop reggae. No one can stop reggae.
Because reggae is strong.
No. Sawa, sasa no problem. Tumalize.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Andrew Etale. Namshukuru Mungu niliweza kubatizwa mara ya kwanza. Alinitia nguvu, nilikuwa muoga lakini sasa hivi nilipata nguvu.
Andrew, nyumbani wapi?
Yes. Epsilon.
Slowly.
Yes.
Mungu nasikia ni kama ana break sauti. Anaongea kama Jumba wetu, nimeona Jumba mahali. Mungu akubariki Andrew. Tushangilie kikundi hiki. Kwa hivyo hakikisha umepata kadi ya ubatizo. Ambia jirani yako. Tena it's 200 shillings. Is it so? Tuketi. Is it so? 200 shillings. Baptismal card. Hiyo ni yako, hiyo yenye unaleta hiyo. Hiyo ni yako na ulala hapa. Hiyo ni yako, nitakupea yote ukunywe. Baptismal. Ukibatizwa na usichukue hii kadi, is this a proof nilibatizwa? 200. Zikikaa kwa general administrator, bado tuko na batizo zenye tulibatiza last. Last baptism was in 2018. 2019 ama 2019. Kumbe mnajua kuna watu wenye walibatiza 2019 hawajachukua kadi mpaka leo. Yaani ni ile type yenye watu wakisoma wanaacha hata certificate kwa shule. Unaenda kusukuma mkokoteni, uliacha certificate kwa shule. Tuko tumeanza Bible school. Wengine watamaliza Bible school hawatachukua certificate. Yes, it's a paper, man-made paper, but it's a proof. Signature ya pastor inawekwa, signature ya apostle ya kuonyesha nilibatizwa na apostle. There's a time, mimi naenda mbali, sitaishia hapa. Kuna siku nitahudumu mbali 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 mbali, mataifa yatajisanya mahali penye nitakuwa. Na ukikuwa na signature yangu na prayer partner card yangu na baptismal card yangu, Na dedication card yangu. You just feel that atmosphere of importance. Atmosphere of importance. Praise God. Hutaki kuchukua kadi sasa, umebatizwa unafikiria imeisha. Tutakufuatilia. Tutakuwa tunatangaza kila siku. Andrew Etale. Roda Kulecho. Jina yako ni mzuri tena ni mbaya. Roda Khalwali Kulecho. Very hope. Tutakuwa tunatangaza sasa, uchukua haraka tusome hiyo jina sana. Roda Khalwali Kulecho. Andrew Etale. Rachel who? Salome. We'll be reading them. So tafadhali uende kwa ofisi ya administrator akupee kadi yako, lipa uchukue. Utakuwa unaonyesha watu. There's just a time. Mungu ni mwaminifu. Nataka tuingie kwa ibada, yeye ni mwaminifu na ni wa ajabu. Chukua sadaka zako, usimame kwa miguu yako. Ukiwa na fungu la kumi lako, tafuta kiongozi wa ushirika wako saa hii. Tunamaliza Jumapili ijayo. Tusimame kwa miguu yetu. Nataka tumletee Bwana zaka zetu na sadaka zetu ambayo Mungu atapitia tubariki maisha yetu, abariki huduma yetu, na itakuwa vizuri. Bwana, ulisema utabariki atakaye bariki watu wako, utalaani mwenye talaani watu wako. Na leo hii tunataka tusimame kwa umoja kukubariki ili kazi ya kanisa iendelee. Tunatamani kujenga, tunatamani tusimame na wanyonge, tunatamani tusimame na miradi zetu. Tumekuletea hii, tutakapoleta mbele zako Bwana, ipokee kwa ukuu wako. Nena jambo kwetu, maana ni Mungu wetu. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen. Tunaweza sifu, sivyo? Tukileta sadaka zetu, sivyo? Tunaweza sifu tukileta Pastor Shem. Pastor Shem. Tunaweza sifu tukileta sadaka zetu, sivyo? Tunaweza sifu.
Makofi, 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 makofi. Makofi kwa Yesu. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Nampenda huyu Yesu.
Thank you, thank you Elizabeth. Mungu awainue. Tushangilie Pastor Shem na mke wake. We may have our seats kindly. Nakimbiza tu mambo haraka kwa sababu kuna mulo. Sitaki nitoke hapa late. Aki Mungu saidia mimi. Praise God. Mungu nisaidie. Sitaki watu watoke late leo. Nataka watu watoke mapema. Watu wenye mko na masetani, setani itoke saa hii kabla chakula kipoe. Sikudanganyi, nikimaliza ibada na nione unaanguka chini, setani kwa ndani mwako, nitakuacha niende nikule na niabiri gari niende. Tarudi kwa Musa siku nyingine. Ambia mtu mwako karibu, mwambie setani yenye iko ndani yako itoke saa hii, usicheleweshe apostle. Unajua kuna watu tu wako na hiyo kasumba, unaenda kuwatembelea, badala kuambia jambo la muhimu lenye alikuwa nalo, anangoja umesimama ndio anataka kusema. Mmenizoea sana nyinyi, mnanibeba mbaya. Wengine wanakualika na kuambia apostle kuje tarehe 7, tarehe 7 saa 4. Una confirm tarehe 6, unamwambia ndio bado nakuja. Nitakuja. Unafika kwake, ha. Akikuona hivi anakimbia anaenda kujificha. Sasa. Wait, eh? Wewe ukifurahi unajificha. Mary Dixon. Oh yeah. Tarehe 3 mwezi wa 11 2021. Tarehe 3 ni na leo ni tarehe 7, okay? Tarehe 3 mwezi huu 2021. Salamu kutoka kwa do you verify what you bring to me? Do you read them? Salamu kutoka kwa Bwana. Salamu kutoka Bwana. Hey! Chineke. Mwalimu. Tutaonekana wajinga siku moja hatuwezani. Hey! Hata hii yangu inasoma hivi. Okay, naweza sema ni computer error lakini ni sawa. Salamu kutoka sijui. Unaomba kufika kwa boma la David Negosi na Rosemary Negosi kusaidia mchango wa karo ya mwanao anayesoma Fafa Training College Mumias Kakamega. Yuko mwaka wa mwisho na anadaiwa 90,000 ndipo akalie mtihani wake wa mwisho kuanzia tarehe 15 mwezi huu 2021. Kwa hivyo mtihani ishafika. Oh my God. Tarehe ya mchango ni tarehe 13, the same day ya harusi. Okay. Karibu na Imchura Primary School Jumamosi kuanzia saa 4. Rosemary uko wapi? Wapi David? Nyumbani. Wapi mtoto?
Amerudi shuleni.
Ameenda kufanya nini shuleni?
Alienda kuongea na director.
Afanya nini?
Alienda kumwambia kwa ajili walioambiwa wafikifika Friday watoto wenye atakuwa ameasilisha maneno yao ndio watafanya mtihani. Sasa ameenda kumlilia.
Mungu mwenye alianzisha atakamilisha.
Amen.
Huyu mtoto wako alikuwa tulikutana wewe kupitia yeye nadhani.
Alikuwa anaanguka, anaishiwa tu pumzi, anaanguka chini.
Tulipoomba.
Mpaka saa hii hajaishiwa kwa nguvu.
Sasa saa hii kosi ya anasomea nini?
Nausomea udaktari.
Sio daktari ni mwingi. Unajua tunaita watu daktari, daktari.
Health records.
Records, health records.
Yes.
Health records si daktari, lakini ako kwa udaktari. Umejua nyinyi hata mkienda hospitali, mkiona kilini hospitali, daktari. Mkiona watu wenye wameandikwa na kanjo wako kwa counter wanaandika majina yenu wakiwapima hivi temperature, daktari. Mao, mao, mao. Kila mtu ni daktari. Yaani hata ukiona mama mwenye analeta chakula kwa wagonjwa ni mpishi tu, bado ni daktari. Alafu mko na tabia, mkiona mwanamke kwa hospitali anatembea, mwingine ni dokta na unamuita sister. Lakini nyinyi mko na madharau. Nyinyi mlizaliwa na nani? Eh? Naona kitu.
Kwa hivyo mtoto wako anafanya health records, anadaiwa 90,000
Ndio.
na ameambiwa hawezi fanya mtihani kama hajatoa.
Yes.
Wenye wanatamani kusomesha watoto, tutajiunga na nyinyi kwa hii fundraiser. Kutoa ni moyo. Kutoa ni moyo. Wapi Moses Ogai? Moses Ogai. Sasa wewe ni surgeon, surgery. Moses Ogai. Are you here today? Moses Ogai. Nimemwonako leo kweli? Moses nilikutana naye 20, nilifanya harusi mwaka gani? Mimi hata sijui. Nilifanya harusi 2016. Nilikutana na Moses Ogai 2016 na I hope nilikutana naye 2015. 2016 nikifanya harusi akiwa hana chochote. Na nilikuwa na suti pia mpya. Mpya black na shati ya cream na necktie ya black na viatu. Nikampea Moses Ogai, alikuwa amemaliza tu form 4. Desperate. Hata kwa hana mahali pa kulala, anaenda kulala kwa watu tu. Mamake ametengwa na mzee. Maisha magumu. Ninafurahia kwa sababu nimehusika kwa maombi kwa Moses Ogai, nimemtia nguvu, nimemwelekeza, nimemwombea. Amegraduate juzi kama surgeon. Yeye ni mpasuaji. Anaweza fungua kifua chako hivi na tena arudisha shoni. Nilienda siku nyingine mochari nikapata aliwa mochari. Anafungua kichwa yote inaanguka inakuwa kama kitabu, anarudisha. Aiwa. Mungu amepea madaktari hekima. Brian nilimpokea akitaka kuwa babake Illuminati. Do you remember wapi Sister Ann? Daktari Ann? Sister Ann. Bantu banangana basangi muno ne baonganga basabire wine rusa. Na kubaripitie. Na kubaripitie mkanisa. Sister Ann absent. Sasa Brian alikuwa anataka kuwa babake kwa Illuminati. Nikachukua nikaishi na yeye kwangu. Sasa hii Brian ni daktari. Nakumbuka akipelekwa college, wamenunua kila kitu lakini hawana mattress. Umejua maisha college ni ngumu. Wenye wanaishi huko. Si Kevin, nimeona dada ya Kevin, mwalimu Kevin, Kevin dada yake Sinjira. Ane, ulifanya harusi juzi nimekuona na neti. Kevin ni ndugu yake. Kevin nimempokea, amekuwa na shida, anakula mahindi, hana hata chakula, akisoma Masinde Muliro. Amegraduate, yeye ni mwalimu. Sasa anafundisha wapi, shule gani?
Kobunaka Boys.
Obunaka Boys. People who are in when they are nothing, they are now something. Thank you. Nimepata Vincent Ombuni. Vincent babake ni mlevi. Mamake hangeweza chochote. Nimekaa na Vincent kwangu nikimtia nguvu. Kijana alikuwa mchafu, nilichapa yeye. Najua unaniona Vincent. Sasa yuko Kabianga University. Naongea kwako Vincent, wacha kuangalia chini. Nasema wewe. Najua sana niona anatumia wifi ya shule. Wifi ya shule ya bure. Vincent. Ako, is he one of the people who viewing? Vincent ananiona. Andika message kwa simu yangu unaniona. Vincent nimegombanisha, nimechapa. Ananiona. Wacha niseme vizuri. Sasa hii Vincent ako second year Kabianga University. You are not just a nobody, you are something. Mimi nilikuwa chokora. Si kanisa peke yake niko nayo. Kuna watu wamekaa sasa Ramula. Bishop yao ni nani? Najua mnataka nikufe mbaki na makanisa ndio maana mnanyamaza. Sasa kuna watu wamekaa Mayoni Mumias. Nani kiongozi wao?
Sasa kuna watu wamekaa wapi? Lusui, baada ya Chavakali, wako kwa kanisa pale Bugina. Bishop yao nani? Kuna watu sasa wamekaa Kisii, Raganga. Nani bishop yao? Kuna watu wengine wamekaa wapi? Dudi. Sasa kuna watu wamekaa Dudi penye tumekuwa la Sunday. Nani kiongozi wao? Tena unasema tu vizuri wewe. Sasa na nilikuwa chokora. There's something good in you. Sawa sawa. Ukifuata historia, mwalimu huyu sasa ni mwalimu Ambira High. Very senior teacher there. Lakini akikupigia story, nimekuwa juzi na mamake. Mamake akisema kwamba aliuza ng'ombe ya maziwa. Mamako aliniambia story yako. Mamake ni mzee sana. Mama ya mwalimu Kombo. Nikamwambia nataka upate mapacha, naomba mfate mapacha. Amnipiti hata mchukue family gani, hata muende mnunue. Peter, Peter, unavanga apron imeandikwa aje?
Yes, condom.
Hata uvaa hiyo. Ipasuke. Mpaka upate mapacha. Mama ya mwalimu akaniambia siku moja mwalimu anataka wafanye mtihani, sijui mtihani upi, akafika kwa boma na akapata kwamba mama shaka mwa maziwa na akasema kwamba nisipolipa hizi fedha sifanyi mtihani. Mama akauza ng'ombe wa maziwa, sivyo? Aliuza tena kwa jirani tu. Mama anasema siku moja alipokuwa anatembea akaenda kwa hilo boma akapata ng'ombe anamlilia. Huyu ng'ombe kumbe anamjua mama. That's why you are now a senior teacher at Ambira High. Mtu auze ng'ombe usome, mzazi wako. Mbao, kuni. Sasa wewe ni mwalimu Ambira High, mwalimu Feso. Unafundisha computer studies, mwalimu anafundisha Kiswahili. Pia yeye anasahisha mtihani national. Sino mande bandu sukuma mkokoteni tando kubola kwa sasa nasenda sukuma hapo mkokoteni. Boss pemla basangi banje. Boss pemla basangi banje. Sibakula mundu ta. After all, whom am I? Praise God. Kuboka bebali bonyene bete muno. Niko na walimu, niko na madaktari, niko na watu, niko hapa na OCS, niko na watu wote. Lakini sikia. There's something in somebody. Sasa huyu mtoto huyu mama asifanye mtihani kwa sababu ya 90,000. Naongea kwa watu wenye wanajua umuhimu wa masomo. Najua mmechoka kunipea pesa ya kununua credit, mmechoka kunipea pesa ya kununua unga, maziwa. Niliongea hapo Wednesday nikafikiria mtaact. Victor na mke wake ndio waliact peke yao. Wengine ni wakusikia na sikutenda. Na Biblia inasema kwamba heri tukuwe watu watendaji kuliko wasikiaji tu. Unajua unaweza ona kwamba ulipea apostle 1000 ukaona umemsaidia. Bwana asifiwe. Nilitembea kwa waganga, kwa hospitali, nilienda mpaka Uganda, mpaka Tanzania, nilimaliza 500,000. Apostle amenisaidia, sina kitu ya kumpea. Mao. Sina kitu ya kumpea. Nilimaliza 500,000 kwa waganga. Sina kitu ya kumpea. Si wewe ndio unafundisha hivyo. Wewe ndio umewafundisha hivyo.
Apostle
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Vincent has answered.
Vile anasema nini?
Amejibu, ndio hii hapa.
Soma, soma. Anasema, I'm great today to hear from the servant of God from Kabianga University. Thanks for the word. Oh, wewe ndio
Barista Vincent Hope.
barista, weranga barista mwananje. Na khabrena. Vincent. Weranga barista. Oh my God. Thank you, my son Vincent. I'm proud of you. You know what we saw, what we passed through to be whom we are today. So huyu mwenye anajua umuhimu wa masomo, tujiunge na Mama Rose David. Kiongozi wake ushirika ni mke wangu.
Kama hutapata nafasi, ona mke wangu, mpe shilingi 100, mpe shilingi 50, tusaidie mtoto wake afanye nini? Siku moja utaenda hospitali yenye huyu mtoto atakuwa anachukua records. Na akiona kwamba ulimsaidia, si atashukuru Mungu na si atakuhudumia. Mimi nimemaliza kuongea yangu. Mtaongea hivyo na mtaenda mbinguni, mtakumbushwa. Wakati mtaenda mbinguni naambiwa kwamba ingia mkono wa left kwa mambuzi. Nasema ai, nasema ai. Na unaambiwa ingia left. Kwa nini? Apostle anasema tusaidie mtu na wewe ukakuwa msikiaji tu.
Apostle anakucheka, anasema ha.
Usinicheke barista. Barista, ha. Barista Hope. Anaitwa Barista Vincent Hope. Is my son. Kuna my daughter pia hapo Kabianga University.
Anasema barista means advocate.
Oh, ndio maana anasomea law. Sawa, wewe kwa advocate, mimi sijui hiyo. Mimi najua ni mtoto wangu. I just know you are my son. Praise God. Kuna mama ya Sharon kuja. Mama ya Sharon na Sharon. Sharon angeongea. Ya. Ninaona kuna mtoto mwingine anafuata Sharon. Kujeni wote. Hii itakuwa kubwa. Hii itakuwa kubwa na itakuwa nzuri. Wacha tusikie hii sasa. Usikule muda mwingi, nishakula muda mwingi tayari, nataka nimalize. Je, wamevaa vizuri na mimi mngenishonea kama hivi. Je. Sasa hapa Sharon mgani? Ndio huyu. Do re mi fa sol la. Watoto wazuri sana hao. Nataka tusikie good story. Sijui kama tumefurahia mama na watoto wake. Tumefurahia kweli? Nataka tusikie tu story yao na itakuwa vizuri. Sijui mama ndiye ataanza ama mtoto ndiye ataanza, mimi sijui. Mnatamani nani aanze? Mtoto. Kwa nini? Eh? Kwa sababu alikuwa oh my God. Na hiyo si tayari ni ushuhuda, mshasema imeisha. Kama mlikuwa hamuongei mwanze kuongea. Kama sifa zenu zilikuwa ziongei zianze kuongea. Just want your testimony to be vocal. Ikuwe na sauti. Usikike kwa kijiji, usikike mjini, usikike kazini, usikike kila mahali. Shangilia Yesu. Kwa hivyo tuanze na mtoto, sivyo? Ataanza na jina lake, atuambie miaka yake, atuambie ako kwa shule gani. Na ukisikia sauti ushangilie tu. Alikuwa haongei, sasa anaongea.
Sharon Akinyi.
Oh my God. Oh my God. Alikuwa haongei, sasa anaongea.
Nasoma Stanya.
Eh?
Nasoma Stanya Primary School.
Anasoma sana primary. Na hata ukisikia kwa sauti vile inatoka utajua kuna shida ilikuwa mahali. Tell me, while you are away, she talked. She talked. Endelea daughter.
Walimu sahii walimu wanafurahi. Sahii walimu wanafurahi.
Walimu wamefurahi. Simwekee microphone na nguvu. Mnafanya mbaya. Mnafanya makosa kubwa sana. Walimu wamefurahi daughter. Wanasema aje?
Nasema sana.
Wanasema asante. Sharon, walimu wanasema aje?
Nimefurahi.
Wamefurahi. Uko class gani Sharon?
Tu.
Class 2. Sharon, shida gani ilikuleta huku?
Sikuwa naongea.
Ulikuwa
Sikuwa naongea.
huko unaongea
Mm.
na ulikuwa unasikia na kuongea
Eh. Sikuwa.
huko unaongea, ulikuwa unasikiaje? Nini ilikuwa inazuia usiongee? Nadhani ni maswali magumu sana. Ama labda ulimi ilikuwa imekwama, ama labda sijui. No, if she were an adult she could explain. Angesema nilikuwa nataka kuongea na midomo inafunga, ama nilikuwa nataka kuongea na ulimi inakwama, yeah, ama pumzi inanilemea, sivyo? Kuna vitu vingi sana vya kusaidia kuongea. Kuna kaakaa, kuna kaa ngumu, kuna ona nyuma cha skuli nyo kweli. Sivyo? Ufizi. Unalegeza ndio lahaja zingine zitoke. Now, huyu nani Sharon? Huyu nani? Huyu nani?
Valenta.
Maureen.
Valenta.
Valenta. Valenta. Unaweza niongelesha?
Mm.
Unaitwa nani?
Malinta Adhiambo.
Valenta Adhiambo. Huyu ni nani wako?
Sharon Akinyi.
Sharon ni nga? Nyethiu kose osiepi?
Nyathiwa.
Ah, ni dada yake. Okay. Koro ang'o manotimre Sharon nobed nade? Oh, anajua Kiswahili. Sharon alikuwaje? Thank you. Asante kwa sababu anajua Kiswahili. Wajaluo na Kiswahili ni maji na mafuta. Okay. Mmesema Venta ama Laventa? Hmm? Oh my God. Somebody is not talking to me. Volita, nini ilifanyika?
Nini?
Hmm?
Nini Sharon konga aongei.
Hmm?
Sharon konga aongei.
Sharon alikuwa haongei.
Mm.
Mlikuwa mnasikiaje kama haongei nyinyi kama dada zake? Na ni mapacha ama namna gani? Nini ilifanyika ndio akaongea sasa?
Alikuwa nasikia vibaya.
Eh?
Alikuwa nasikia vibaya.
Mlikuwa mnasikia vibaya. Ni sawa. Sawa, ni sawa. Na sasa hata wewe ushiki microphone vizuri na unasikia tunabembeleza sauti tu nisikie watoto. You know, ukienda kotini hao watoto wanaweza kufunga. Akisema tu alikuja hivi akanipea mandazi na akatoa nyama ya red. Akatoa nyama ya red akaniingiza hapa. Wacha tuendelee na ushuhuda, wacha tuendelee na ushuhuda. Wacha tuende kwa mwingine. Unaitwa nani?
Vivian Atieno.
Vivian Atieno. Huyu ni nani wako?
Sister yangu.
Sister yako. Anakufuata ama anafuata nani?
Ananifuata.
Anakufuata wewe. Na yeye na huyu? Wacha kusumbua watoto.
Mimi ndo ni first born.
In firstborn. Wewe ndio firstborn?
Yeye.
Oh, kwa huyu. Okay. Wewe yeye ndiye anafuata huyu. Na huyu? Huyu ni last. Mako. Jumba ni ano. Saidia no da. Jumba ni ano. Okay. Sasa nini ilifanyika? Sharon alikuwaje?
Alianguka chini akaanza kuongea.
Niongeleshe tu, usiogope, mnaangalia vibaya watoto. Hata watu wengine hawawezi ongea. Peru Songonga kuja. Peru Songonga. Kuja utuongeleshe kidogo. Unajua mnaangalia watoto kabisa na huyu ni mke wa huyu mwenye ameshika microphone, huyu wa nyama ya red. Salimia yako, tuambie jina lako alafu tuambie kile kinaendelea hapa. Tuambie nini kinaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Peru Sasiko. Nimefurahi kuwaona leo.
Anatetemeka.
Leo
Tuna mtoto Sharon ambaye hakuwa anaongea, lakini kupitia maombi yako
ameongea. Yesu amemponya, si mimi hata.
anaongea kwa
Ulimwona siku yenye alikuja ya kwanza?
ndio.
Okay. Sasa unamsikia anaongea sasa. Asante, tunaweza endelea. Nilikuwa nataka nionyeshe watu wenye hawezi ongea kama. Asante. Kwa hivyo alianguka chini, ulikuwa unasema hivyo?
Eh.
Alianguka chini.
Eh.
Alikuwa anaanguka na anafanyaje?
Alikuwanga anaanguka.
Anaanguka, akianguka
Alafu mpaka wanamwombea ndiye ataamka.
wakimwombea ndiye anaamka.
Eh.
Alafu kwa nini akaacha tu kuongea hivyo?
Eh.
Oh my God. Ningependa tu sekunde 7, 7 seconds za kelele, vifijo, nderemo na watu wapone hapa. Kama kuna mgonjwa, Mungu aponye watu hapa kwa jina la Yesu. Jesus, you are worthy. Jesus, you are worthy. You are worthy. You can do it, oh God. Thank you. Asante. Hizo kelele tunapiga, kuna mtu anaenda kupona hapa instant. Hiyo kelele inaenda kuponya mtu hapa saa hii, saa hii. Okay. Sasa aliongea siku gani? Unaweza kumbuka?
Eh.
Ilikuwa aje? Ikafanyika aje? You are a GS, be disciplined, okay?
Alianza kuongea Sunday.
Sunday walikuwa wameenda wapi ndio?
Walikuja hapa afu wakitoka kanisani akaanza kuongea.
Oh my God. Mimi napenda tu Yesu. Napenda tu Yesu. Okay. Sasa sasa anaongea.
Eh.
Sasa mnaweza ongea na yeye.
Yes.
Amen. Kwa hivyo unaweza sema nini? Unaweza sema aje?
Tumefurahia tukisikia sauti yake.
Kuna siku niliomba na mtu mwenye alikuwa haoni, na alipoona nililia sana, kwa sababu alishukuru Mungu kwa kitu chenye mimi naona ni cha kawaida. Alisema kumbe miti inakaa hivi, kumbe watu wanafanana hivi, kumbe nyasi zinafanana hivi. Nimeona dunia mara ya kwanza. Na wewe uko na macho na hata ushukuru Mungu. Sikia tu mtoto mdogo anasema kwamba ana furaha kusikia sauti. Na wewe unasikia sauti ya mzee wako, ya watoto wako, na umenyamaza. Ningekuwa mimi ningepiga kelele tena, kwa sababu hiyo sauti ni kitu cha ajabu. Nililia niliposikia mtu anasema kumbe dunia inakaa hivi. Haleluya! Okay. Asante. Umesema jina nani? Vanessa ama Laventa?
Vivian Atieno.
Vivian Atieno. I'll just remember your names later. Thank you. Baba anasemaje sasa? Baba alisemaje?
Amefurahi.
Alifurahi.
Yes.
Nimeambiwa baba yenu ni polisi.
Eh.
Hey. Hey. We are talking about a miracle here. She came here, she could not speak. She went off. Medics will verify. I don't know if she was taken to hospital for we will confirm also. We need to make it formal. She couldn't speak. But after prayers, she is now talking. This is Sharon. Sharon. Wapi Pamela mwenye alikuwa na more enlarged heart na sickle cell anemia? Pamela, mnamwacha nyumbani afanye nini?
Usiku pia anaweza kuja. Kuna vile mnaharibu watoto. Hii tabia baba yake inaingia kwa watoto. Hata huyu akiachwa nyumbani mimi inaniuma sana. Wewe mtoto mkubwa unajipaka mafuta, unavaa makamata zako na unaacha watoto nyumbani. A great investment that you can give your children, bring them to church. Bring them to church. Sasa kina Inoa kina Ani wanatamani kuwa kanisani, ni mbali tu. Sababu boda boda ya wawili wawili na kwanza mko wanene, watoto mtaweka wapi? Mpunguze kidogo. Gari sasa linakuja, mtabeba familia. Nadhani inawauma sana watoto wakiwa nyumbani, mnatamani wasikie neno la Mungu, sivyo? Lakini watu wako tu hapa hapa humu humu, Ebulonga, Ekamanji. Ni hapa hapa tu. Na waleti watoto olero kwano kubola orenye chiwe obakale matasi. Echiswa chituma ombokele. Ni nini inaendelea na nyinyi? Ulie ombokele chiswa ula. Ifura rakupa matasi tayo ulie. Mamukunda mwasa kuliko chende nono kako makanda kala masafu kabili kabili. That's what you can show your children. Teaching your children to be beggars from the young age. Nafundisha watoto kuwa waombaomba. Unapea mtoto, watoto wamejua unaombanga unga. Wewe ndio unamtuma na kusali kila siku, enda uombe unga kwa jirani. Bring them to church. Let them get imparted the word of God. Wakuwe wakijua Mungu anafanya nini. Wewe sikia sasa hivi vile nataja madaktari walikuwa watu ovyo, walidharauliwa. Moses Ogai alidharauliwa na Bishop James. James alidharau Moses. Eh? Sasa hivi mimi niko na surgeon. Mtu wa upasuaji. Ona kijana wangu sasa anafanya advocate law. Eh? Timothy mwenye alidharauliwa mwanajeshi. Sasa yako Kibarani Mombasa. Eh? Wana watch hapa. Wala kwa kwana kukwe ingoma handi kata na kukunduta no chaka kucha kunyasa sasa ila kwa kwana kwanje kuleka injaka. Nino kuleka ingo yesa kufura obuyefu. Changa Benson kulienda. Bring them aboard. Wasikie chenye kinaendelea, okay? Eka kwa ratiba yako, hata fare, transport fare. Hainiumi mimi kubeba mke wangu kuja kanisani, hainiumi. Na hainiumi sana. Na hata ukikaa kwangu haitaniuma mimi kugharimikia kuja kanisani. And that one I do. Yeyote mwanakaa kwangu nashughulika mpaka afike kanisani. Don't have permission kusema kwamba washinde nyumbani waoshe vyombo, pea bata ugali, upee kuku mahindi. For what? No ma Pamela kata akonano, no mlaita akonano. Yeke kwa yali kanisa na bema assembly wa Peter Ngongo. Twende kwa mama ya Sharon.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi niko hapa na niko na furaha. Siku ya Sunday yenye tulitoka hapa last week but one. Ilifika saa 2 ya usiku, walikuwa wanapika chakula na mimi nilikuwa nimechoka, tulikuwa tumeshatoka kwa kiosk, nikasema wacha nipumzike. Nikasikia Sharon amefurahi sana na nikiita Sharon kwa kitanda yangu. Nikamwambia Sharon, unasikia aje? Akasema mama, mimi hata naweza kusema
Oh. Tunaongea mambo yenye daktari hawezi eleza vile imefanyika. Mungu alifungua tu tap. Labda hii ingekuwa operation ya shingo, labda wangeenda kupasua shingo waangalie nini mbaya na shingo na sauti na nini na ulimi. Lakini unasema alifanya tu, anaweza fanya inaanza hivyo 1 plus 1 plus 1. It's never 1 plus 2. It is 1 plus 1 plus 1. Okay?
Akasema tena jina lingine, akaita mama, akaongea. Sasa anaongea kila kitu.
Oh my God. Oh my God. Watu wa Kedeta mngeshangilia kwa sababu Mungu anaenda kuwafanyia. Mungu anaenda kuponya mtu Kedeta saa hii. Mungu anaenda kufungua maisha ya mtu huko saa hii. Hallelujah! Yeah.
Nikafurahi hiyo siku hata tu kukula, tukaenda kwa Pastor Peter usiku.
Nakumbuka.
Tukamwambia wakati aliona Sharon aliongea alifurahi na akapiga simu.
Kanipigia simu.
Na sasa tukarudi nyumbani tena, yaani mwili yangu ilikuwa inaniwasha tu. Nikaenda kuambia jirani yangu Sharon anaongea.
Hata nyinyi mtaambia majirani zenu chenye kitafanyika. Mtaambia majirani zenu chenye kitafanyika. Haleluya. Kuna mtu anaamini mambo yenye tunaongea hapa? Hii ni ibada kivyake. Siku moja mtanimiss, mtatamaniko tu kuchambua maujiza kama hizi na mtakuwa hamwezi nifikia. Hamtakuwa mnanifikia, mtanionea kama hao. Naona kama wako Kabianga. Nyinyi mtakuwa mko tu mahali mnanionea kwa screen. Tutaweka CCTV. Tunaendelea. Nionyeshe, nipe kamera yenye tuko nayo siku hizi. Mchunge sana. Mko na vitina mingi. Tumenunua kamera kama hizi 10. Eka on. Ukiweka on hivi na nivaa hivi, utaongea matope yote, kumbe na kuchukua video. Na tuko na watu wengi wenye wameongea mbaya, tuko na hizi vitu karibu 12. Ni kamera. Chukua hizi kamera na kuchukua polepole. Naongea vile apostle ni ng'ombe, vile ni mtoto mjinga. Hivi hata wewe tumekurekodi. Tuko na video yako mzuri sana. You advocate for me. This one is a camera. This is a camera. Tumepea wadaku hapa. Kuna fitina timu mafisi wa hapa. Tumewapea hapa. Umejua set a thief. Set a thief to catch a thief. Kwa hivyo tumegawia wadaku wa hapa. Watu wameshindana. Hey, leo ulikuwa church kwenu? Yes. Thank you. Sasa ukaambia jirani.
Niliambia jirani na jirani pia alishangaa sana na akasema kumbe Mungu anaweza.
Watu washangae waseme Mungu anaweza. Wenye walifikiria hutajenga washangae waseme Mungu anaweza. Wenye walifikiria hautamaliza shule washangae waseme Mungu anaweza. Wenye walifikiria hautanunua shamba washangae waseme Mungu anaweza.
Wakati tuliporudi kwa nyumba, tulikuwa tunapika viazi, ilikuwa imesha hata wameshapakua. Kukula ilitushinda, tulifurahi hata tulilala tu njaa.
The joy of the Lord is our strength. The joy of our Lord is our strength. Kuna saa zingine tu muujiza na kufurahisha. Hata mimi nikiwa na pesa mingi sikulangi. Nikiwa na pesa mingi siwezi kula. Nitakula nini? Nitakula nini sasa? Na hata sina njaa. Napindulia hivi kichwa kwa milioni 2. Sasa ni hesabu tunapiga hesabu, lakini zikiisha ndio naanza kupiga hesabu mzuri. Nasema nikipata sasa ingine. Aha, tumalize.
Hao watoto walipiga story mpaka saa 8 ya usiku, wanakaa tu wanapiga story.
Ninaona hawa watu ni wazuri.
Nikajaribu kuambia hebu mulale, kesho ni shule. Wanapiga tu story hata hawakusikia.
Wanataka wasikie sauti yenye wako wanasikia. Wenye ndugu zenu wamepotea na wajomba wenu na watu wenu, musikie sauti zao leo. I'm just using this miracle to do many things here.
Alafu hiyo saa nikapigia ndugu yangu simu, ni anakuanga upande wangu sana. Hata vile Sharon alikuwa anakuwa mgonjwa, yeye tu ndiye alikuwa ananitembelea. Nikampigia simu, ako kwa shule anasoma Msinde Mliro. Nikamwambia Sharon anaongea. Ndugu yangu alifurahi na akasema anatamani kuona kanisa yenye naomba na anatamani hata hao wakuje kwangu.
Okay.
Saa hiyo nikapigia mdozi wangu simu, ananiletanga mzigo na lori Luanda. Nikamwambia mtoto wangu saa hii anaongea.
Wenye mko na aibu, wenye hamwezi ongea na matajiri wenu, wenye hamwezi ongea na bank manager, Wenye hamwezi ongea na landlord, wenye mnaogopa kuongea na huyo mwenye alikuuzia shamba, Mungu afanye muujiza mpaka uongee nao. When God does something, mnakuja kwa same table. Mimi walimu wangu sasa naongea nao. Mimi wenye waliniajiri kazi kwa maisha yangu naongea nao. Just on the same table. Yeah, we share. We share. Hata usiponipea fare niko sawa. Hata wakiita soda, wengine waite Tusker, wengine waite kuna ingine pombe ingine wamama wanapenda hapa kunywa, inaleta nyege, inaitwa Caprice. Wanakunywa hapa. Nini inaendelea hapa? Watu wanacheka. Wanunue hizo zao zote nalipa. Sababu wanaweza
I pay.
Wasidharau Mungu wangu. Hawatadharau Mungu wangu. Praise God. Lakini kienda huko naambia Yesu anaweza. Alafu anipee soda, alafu anipee fare, watanivuta niambie kuja upande yetu. Lakini naenda nalipa. Naongea. Tunaongea. Tunaongea. Nasema kuanzia leo kama kuna mtu alikudharau, tajiri yako, jirani yako, mwenye shamba, yeyote huyo mwenye anakudai, muujiza ifanyike, sio kuongea tu, muujiza ifanyike hadi muongee. Mnaongea. Okay, maliza.
Mdozi wangu alifurahi sana akasema kumbe nizidi tu kuomba.
Sasa utaenda kununua yenye imesema. Usijaribu. Mutalewa.
Wakati baba yao alikuja jana.
Yes, yes.
Na msijua alikuwa penye anaitwa Mbarara, unapita Kampala. Simu ilikuwa haiwezi ingia. So vile alikuja jana akaona mtoto anaongea. Alistuka, na hata leo asubuhi nilikuwa bado nalala saa 1, akaniambia hebu amka uende kanisa.
Nasikia muziki, nasikia muziki.
Natakangi niende kanisa. Lakini leo yeye ndiye ameniamsha, hebu fanya utachelewa uende kanisa.
Wewe unalala sana hadi saa 1. Sawa.
Mimi
Kenyonyole Musa kouke. Saa 1.
nashukuru Mungu amenisaidia kwa magumu nimepitia kwa huyu mtoto.
Amen.
Nimeona majaribu. Wamama wenzangu wamenicheka hata nikitembea. Sikuwa mtu. Wanasema huyu mama anauza Luanda na kuna mdozi mwenye amempea mzigo anapata pesa. Na sasa aona mtoto wake bila anakaa. Kwani alifanya nini? Nilikuwa napata pesa na sikuwa na mali. Mdozi wangu alikuwa ananitumia kazi ya 100,000 na nilikuwa napata 130,000. Nilikuwa napata 30,000 kwa siku moja.
Kwa mdosi kwa siku moja inaenda kwa uganga.
But ilikuwa inisaidii. Saa kidogo watoto wanakuja, mama Sharon anaongea. Sharon ameanguka kwa mvua. Nabaki nikizunika, nasema nitafanya aje? Na nilikosa nini? Huyu mtoto wangu anakuwa hivi. Sasa nyingine napanga safari kwenda Nairobi, watu wamenipea pesa, wengine nataka gunia ngapi? Naenda kuleta mzigo Nairobi, sitaenda. Wakati naenda kupata chama, siwezi enda, hiyo pesa itaenda hivyo hivyo. Lakini nashukuru Mungu, mtoto wangu anaongea. Imekuwa historia hata kwa mtaa.
Oh my God. Oh Jesus. We love you.
Mpaka nikafanya kazi na mama, mpaka nikasema huyu mtoto atakufa, wacha nitafute pesa. Nikapata pesa, nikasema wacha tununue pali pa kidogo tujenge, hata mtoto akikufa atapata penye atazikwa. Sasa Mungu amenitendea, mtoto amepona. Asanteni.
Asante sana. Pastor Shema ameniandikia barua kwamba kuna kitu umeleta. Sasa kilete.
Nilikuwa naomba, natamani, nawaomba sana. Natamani mkuje mushirika kwangu. Nimewaomba na nimewakaribisha.
Hawa hawatakuja, mimi ndio nitakuja. Hawa wakikuja watakuwa na mambo mengi. Mtaenda?
Mmesikia mambo ya 30,000 kwa siku. Mtaanza kuchukua namba za simu. Na wajua sana. Ongea. Ongea.
Hii nimeleta kupiga tu asanti kwa yale uliniombea mpaka ikafika kwa Mungu, na Mungu alitenda, mtoto wangu anaongea. Sasa hii tuko na furaha, hata tukunywa kwa uji kwa nyumba, naona tu nimeshiba. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema. Kumbe kuzaa ni faida. Bwana asifiwe sana. Nasema asante kwa familia hii. Mungu ainue kiwango kingine, shetani asirudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Barikiweni sana.
Thank you. Asante sana. Barikiwe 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 sana. Mungu abariki. Tufurahie wanapoenda. Asante sana. Nimeongea na mambo yenye nyinyi hamjasikia. Nana natamani niongee naye mambo yenye watu hawasikii. Bora ukuwe na muujiza. Tutaongea mambo yenye watu hawasikii. Na hayo yenye watu hawasikii, hayo ndio mambo makubwa yenye Mungu anafanya. Nimembariki, nimemwambia kwamba atasoma, atapita mtihani. Mungu amsaidie, atakuwa na maisha mazuri. Nadhani hiyo ndio nimemwambia. Tumepuuza hiyo muujiza sana. Wengine wako na uchungu wanasema sasa amepea knowledge. Na sisi ndio shosho. Sisi ndio shosho. Hakunako shosho wa kiroho. Mimi kuna watu hapa wanasema wamekasirika. Nimeleta shemeji yangu hapa. Ni mgeni pamoja na wengine leo. Kama wewe ni mgeni hujawahi kuja na hujaongea pale mbele, unaweza inua mkono wako tukutambue tu. Inua tu mkono if you are a visitor. Na kama utaona mkono mgeni, si ushangilie kwa Yesu. Thank you. Sijui itakuwaje, ongee tu penye kwa hapa. Mtamuona kweli? Aje mbele. Leta mtoto. Leta mtoto. Chukua kikoi yake. Najua mnajiuliza kwa nini amemshika. Si angemwacha atembee tu. Thank you. Alafu tupinduke sasa tuangalie penye tumetoka. Tumpe microphone atusalimie. Acha ongee sasa. Ongea, ni shemeji yangu anaitwa Esther.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nimefurahi kufika saa hii sababu magonjwa yenye niko nayo sioni, nimekuja nimeombewa. Kwa majina naitwa Esther Owino, natoka Suba.
Amen. Ngoja sasa. Esther alikuwa anaona. Esther mume wake alifariki akiona. Akaenda kazi Nairobi akiona. Amejenga nyumba mwenyewe baada ya mume wake kufariki. Yeye mwenyewe amejenga nyumba akiona. From nowhere macho ikaenda. Inaweza funguka leo? Inaweza funguka leo kweli? She is not total blind. She's just anaona, unaona nini? Unaona nini? Wacha kwanza. Anaweza ona nini? Unaweza ona nini?
Naona giza.
Anaona tu giza.
Light hakuna.
Hakuna light kwa macho. Daktari wenye wako hapa wakati atapona, kwa sababu anaenda kupona. Woo! Hakuna mwangaza kwa macho, haoni. Ndio maana umeona akishika. Ameletwa na mtoto wake Willy, is it Willy ama David? Willy ama David? Nani amekuja na mama? Oh. Willy. Uko kwa jua, uko mgonjwa? Eh? Huyu ndiye amemuongoza. Huyu mtoto akitangulia mbele, mamake anaona kivuli na anafuata kivuli na anafuata kivuli. Jana nimekuwa na yeye nyumbani akalia mateso yenye anapitia nyumbani. Saa zingine hata analala njaa, amenyimwa chakula sababu haoni. Hata juzi mtu amemwibia kwa simu 400 sababu haoni. Amelia sana jana, lakini leo amekuja. Nilisema akuje. Wenye unajua kwa kina Duncan, anatoka kwa chini kwa kina Duncan. Na haijaniuma mimi kumleta. Nataka hata mimi nataka nimlete Jordan, kwa sababu mtu akikuja Jordan anafunguliwa. Vile wewe unaambia watu twende kanisani, hata mimi huwa naambia watu twende kanisani. So kama kuna mtu mwenye ako na imani anajua kwamba Esther ataona, apige tu kelele kwa Mungu. Thank you. Sijui kama huyu ni mwoga, lakini sijui kama ataongea. Salimia kwa watu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uwe tena.
Amen.
Jina naitwa William Maswai.
William Aswani. Usilie baba, Mungu atafanya, sio? Jana mmeshinda vizuri? Mmeshinda vizuri jana? Good. Akona watoto watano, wanne wake na mmoja wa mzee wake. Amemaliza nyumba lakini sasa macho yakaenda. Wengine wakifiwa wanatoroka boma, lakini huyu alienda akatafuta pesa. Tajiri yake amemtumia hata 10,000, wakaenda kwa hospitali ya macho kwenda kutibu. Chenye mwanadamu ameshindwa, Mungu anaweza. So, haya machozi ya huyu mtoto mdogo, can you zoom in his face? He's weeping here. Hii machozi ya huyu mtoto haitaenda bure. Na si mtoto tu, hata mamake labda anataka kulia lakini amejikaza. Siku moja watacheka vile akina Sharon wanacheka. Siku moja watacheka vile akina Sharon wanacheka leo. Siku moja watoto watakuja hapa wafurahi vile akina Sharon wanafurahi leo. Sharon aliletwa kama haongei. Shemeji yangu amekuja kama haoni. We kama uamini, mimi naamini. Siwezi mleta hapa alafu niaibike. Namleta hapa Mungu afanye kitu. Praise God. Kwa hivyo nitawaelekeza alafu tuingie kwa injili. My son, don't cry. Mnaweza mpea kiti mahali popote penye atajisikia. Kwa hivyo nataka mama ya Naka, na akitaka msaada wote wewe ndio utamsaidia. Mwelekeze kwa kiti pale. My son, enda ukae penye mama alikuwa amekaa. Kae penye mama alikuwa amekaa. Watoto hao wamepitia shida. Mtoto wake mwingine alikuwa ako atoke PP2 aende class 1 kwa sababu hana fees, mwalimu amemrudisha PP sijui 1 sababu hana pesa. She's just passing along. Huyo kondoo ni wa wenyewe saa hii amepeana kwa Nole, katunzwe vizuri, apewe maji. Tuko tayari kuingia kwa injili ya leo. Kwa hivyo wewe ukisema kwamba uko na shida, kuna watu wako na shida kukushinda. Kuna watu wanapitia shida kukushinda. Na kama Mungu anaweza leta watu kama hao kwa mikono yangu. Shemeji yake ndiye alimpigia simu akamwambia kwamba tafuta Zedi.
Mimi ni nani hata nitafutwe na watu wa nyumbani? Si Zedi anatafutwa, lakini Mungu wa Zedi aonekane. Sababu aliambiwa kwamba tafuta Zedi, enda Zedi akuombee. Na mimi nataka nionyeshe Mungu wa Zedi. Kwa hivyo jirani yake mwenye ako hapo mkono wa kushoto muongeleshe, mguze ndiye ajue uko naye karibu, mwambie akitaka msaada vile Deborah alikuwa amemwambia, atakuelezea. Akwambia siogope. Kina wakufanana na Yesu. Kina wakufanana na Yesu. Kina wakufanana na Yesu. Akiokoa uokoa kabisa. Hakuna wa kufanana naye. Akiinua uinua kabisa. Akifungua hufungua kabisa. Yeye anaweza. Yeye anaweza. Yeye anaweza. Hakuna wa imba tu kwa imani. Ina hakuna kabisa. Hakuna, hakuna kabisa. Kifungua fungua kabisa. Kiinua uinua kabisa. Yeye anaweza. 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 Nikimaliza tutaingia kwa uponyaji. Na lazima watu watapona leo hapa. Yeah, there is your space, normal place. Weso anaweza. Hakuna kabisa. Napenda hiyo. Ina kabisa. Kama kuna mtu mwenye haimbi penye huko, uko na mtu mbaya sana. Hakuna kabisa. Ni nani huyo wa kufanana na Yesu? Nani huyo wa kufanana na Yesu? Yeye anaponya. Yeye anaponya. Kina oh, hakuna kabisa. Am I taking too long, Mwalimu Feso? I I should know what to do. It's almost 1. And I pray that God may use me shortly. Kuna wengine wamekuja hapa kanisani na wananitusi. Sijui vile nitawafanyia, lakini Mungu anajua. Nikikuswaga utanipeleka wapi? Polisi atanipeleka wapi? Wewe ndio ulikuja kanisani kwangu na kuswaga. Ni vibaya sana kuongea kwa mtumishi wa Mungu vibaya. Sijakuibia. Sijakutusi. Iwapo namshuku Mungu wangu, enda uombe uonyeshwe. Ukisikia wamefunguliwa macho ama wamefunguliwa midomo, wanazungumza, ndimi zao zimelegezwa, wanaongea. Umekuja kunipima. Wapi mwalimu? Mwalimu kutoka Rieka. What's your name, madam? What's your name? Madam Nancy. Penetrate, nyinyi ndio mlipanga hivi vitu vibaya, mmefinya watu hata miguu haiwezi pumua. Ninashuku kuna mtu alipanga vitu mwenye si wa kawaida. Hii viti imepangwa na mtu mwenye hajazoea kupanga. Space iko kule nyuma mingi sana. Mzee wako alitusi kanisa yangu, sivyo?
Ndio, ndio.
Ongea. Alikuja hapa kunipima. Akasema hii kanisa itaendelea.
Alitoka hapa kufika nyumbani akasema hivyo.
Ulisema jana prayer partner card imeenda.
Imepotea,
Hujapata.
sijapata.
Sasa yeye na mimi nani naomba kwa Illuminati? Hapo ndio na swali yangu sasa.
Ni yeye.
Ni yeye, kwa sababu hata amechoma mtoto wake, sivyo?
Ndio.
Mgongo imechomeka yote saa hii. Analazimisha kuwashika kwa vichwa. Kuna mtoto wake hapa. Simama mtoto, simama. Baba yenu anafanya aje nyumbani? Mwenye alichomeka ni mgani yule? Kidonda kinaendeleaje? Kwa karibu kupona. Samehe babako alikuchoma, sivyo? Alikuja kanisani, vile alitoka hapa alisema aje?
Hakuna.
Okay, mkubwa niongeleshe kama anajua.
Baba alisema huku kuna mapepo.
Baba alisema huku kuna mapepo.
Ndio.
Akasema aje?
Akasema hii kanisa itawa ile endelea.
Ati kanisa itaendelea.
Eh.
Mwambie itaendelea. Yeye ni nani? Yeye ni nani aseme mimi sitaendelea? Yeye aliniita.
Aliongea mbaya kwa matanga hii.
Unamjua?
Aliongea mbaya zaidi.
Akasema nini?
Akasema ati huyu bibi yake anatangatanga kwa makanisa, alafu ameenda Jordan kwa majini ni mingi huko ya Nigeria.
Majini ya Nigeria.
Alafu watu wa
Alafu nikuwe na kanisa yenye iko na joto hivi. Sijui nini watu wananibeba aje hapa. Na si yeye peke yake. Mama, atuongee vibaya kwa mume wako, lakini si yeye peke yake. Kuna mwanamke hapa saa hii amekuja kunipima na ananiongea vibaya. Kama utubu saa hii, it will not go well with you. It will not. Okay. Huwa anafanya aje? Anataka kuwashika kwa vichwa kwa lazima.
Ndio.
Akikushika kwa kichwa,
Unasikia ukawa unagonjeka.
akikushika tu kwa kichwa unagonjeka.
Ndio.
Ni baba yako huyo. Akikushika tu kwa kichwa unagonjeka. Na analazimisha kuwashika kwa vichwa.
Ndio.
Huh?
Ndio.
Listen to these stories. We are not talking. Okay. Did we plan that we'll talk with you today, madam? Did we talk? I didn't even respond to your message. Is it so?
Yeah,
I didn't even respond to your message when you said your prayer partner card is missing. Did I respond?
No.
I didn't respond. So it's God controlling me. Kuna mwanamke hapa amekuja na ako huko nyuma nadhani. Kama si hero ni hero. Nitaanzia huko nyuma. Amekuja kunipima pima.
Kuniekaeka kwa ratili ni mwanamke. Utatuambia uko na matiti tatu ama mbili kama yangu. Ya. Utaniambia kama unakojoa soda ama mkojo tu kama yangu. Eh? Nataka kumrarua rarua? Nimlete? Nimlete? Huyo mzee alikuja alikaa pale ile siku. Nikasema kwamba mtu amekuja hapa kunipima. Na akatoka hapa kesho yake akaanza kunitusi. Na sasa kuna mwanamke amekuja. Tusi Mungu wangu ukiwa mbali, usije kujipembeleza kwangu na unatusi Mungu wangu. Kama Mungu wangu si Mungu wako, achana naye. Na hata hivyo nimekunyima nini? Nimekuibia nini? Nimekutusi. Watu wenye wanakuja hapa ni watu wenye walikuwa na shida wamefunguliwa. Watu wenye walitaka amani wamepata amani. Na tunajua Mungu wetu si vile wewe unasema. Mnatutusi kwa sababu Yvonne amepona. Mnatutusi kwa sababu Sharon anaongea. Mnatutusi kwa sababu Pamela amepona. Mnatutusi kwa sababu Hope alipona. Mnatutusi kwa sababu Patience alipona. Kwani mlitaka wakufe? Mlitaka wakufe? Na huyu shetani ametuzoea kiwango gani mpaka anatuma wasichana wake na wavulana wake. Wamekuwa kitutusi wakiwa nje, sasa hivi wanatumwa kwenda kupima pima hewa. Nimlete? Ni mwanamke. Mnihakikishia mtampiga. Kama mtampiga nisimlete. Unataka kumfanyaje? Kwenyu. Wanatutusi sana na amekuja leo, amekuja leo. Hano mnyole wefue. Eh? Fanya nini? Fanya nini? Amen. Amen. Huyo mzee ningejua ningewapea. Tena huyu mama kama hatabadilika. Na mkiona mama yote akitembea akitoka saa hii mjue ni yeye. Mwanamke yote mwenye atatoka kama tujamaliza ibada. Kimeumana leo. Haleluya. Sisi tunamjua Mungu wetu. Ni majini vile wanasema. Ikiwa kanisa huyo mzee mwenye anaongea ni pasa, ako na kanisa Maseno. Madam Nancy ako na kanisa Maseno. Kanisa lake linaitwaje leo tulitangaze waziwazi. Tunataka tuliweke kwa mtandao. Kanisa lao linaitwaje?
Upper Room Ministry.
Nini?
Upper Room.
Sikieni tu jina peke yake. This is a teacher by profession. Naambiwa huyu mama alikuwa mkubwa sana, naambiwa alikuwa mnene, ona vile amekonda. Alikuja Ikumu ukiwa pale. Huyu ni mwalimu pia. Mr. Cyprian, this is a teacher wa secretary also. Huyu ni karani wetu, ni mwalimu pia. Ule ni mwalimu, mwalimu kabisa. Unafunza shule gani?
Lamba.
Primary. Unatamani transfer. Mimi hata huyu mwanaume naweza sema kwamba uachane na yeye. Achana na yeye, uende utafute nyumba ukae. Olewa tu. Eh?
Niwasikia ikumu wanaongea mbaya tena, wamepindua, wanasema yeye ndiye alikuwa anataka kuchoma bwana yake, ndio mtoto akakinga. Sasa huyu mtoto aseme ukweli.
Watoto wako na wanajua chenye kilifanyika. Huyu mzee alikuja mapema akashika watoto kwa lazima, anataka kuwashika kwa vichwa, na watoto walikuwa wanapoesha chai, wanataka kwenda shule na chai kamwagika kwa mgongo. Mtoto mgongo yote imetoka. Can I see your back?
Sasa ama nguo imefunika? Nguo imefunika? Kwa nini daktari, we have a great problem there. Mgongo yote imetoka, chai ilichoma mgongo yote, ngozi imetoka. It's very bad. Mambo. Nimechoka kutukanwa jamani. Nimechoka kutusiwa. Unafanya harusi ya Masori. Unafanana na Margaret, sio? Okay, ni sawa. Hata tutaki utusifu, hata tutaki utupokee, hata tutakuomba unga, hatutakusumbua. Mungu wetu alitutoa penye sisi tunajua. Tulikuwa tumefungwa na tukafunguliwa. Kama nyinyi Mungu wenu afungui, sisi wetu anafungua. Praise Jesus. Hao watu wananitusi kwa sababu nilianza vita tu nilipoanza hapo. Nikiwa chini ya miti wakanipeleka mpaka kwa DO. Ninahubiri nikichukua washirika wao. Mimi nilikuchukuaje? Mimi nilikutoa kwa kanisa yako. Wewe unajua chenye ulikuja kuona. Kama wanataka washirika wao kuja wawachukue. Na nyinyi mtakubali kwenda. Usipokuja wawachukue. Na hapa si wajinga. Kuna wanaume hapa, kuna watu hapa, kuna wanaume hapa, kuna wamama wazuri, kuna watu waliosoma. Sijui waliona kuna kitu walikuwa wanakosa kwa maisha, wamekutana nacho. Alafu heshima yenu inaharibika, mambo inaharibika. Mwalimu, do you know they will overturn these things to you? They will say we are the ones. They will say. And I thank God Mungu alipreserve watoto wako hawakukufa kwa ajali. Kwa nyumba yao wenyewe ndio wamekufa. Sasa wakisema wewe uliua ng'ombe, wewe waambie waliua mtoto. Kuna watu wenye wanatukana kama mimi hapa kweli. Mnatukana sijui mko na majini, sijui mumepewa majini. Yaani walikuwa wamezoea maisha yenu kuwa duni, hawakutaka mjenge, hawakutaka mtoto apone. Vile wanaona mabadiliko wanasema ni majini.
Washindwe.
Ha? Sasa mzee kama huyu alikuja hapa kweli, pasta mzima, kukuja kuona penye bibi yake anaendaga. Kutoka hapa nadhani alichomwa, ndio maana anasema hii kanisa itaendelea. Hii kanisa itaendelea. Ikiwa hii kanisa iko hapa ni PH, walinitaka nifunge hii kanisa. Wakapiga mawe, wakafanya nini? Sasa kama watu wenyewe wanatupenda saa hii, mtu ambali kama huyu atamalizaje kanisa? Mama Jambo, kwani ulinyamazanga siku hizi? Priska, kwani mlipoa wa makadi? Simuchape mtu.
Waambie tuko kwa mtandao. Waambie tuko kwa mtandao.
Okay?
Waambie tuko kwa mtandao, hawako. Aende kwa mtandao ataonea macho.
Aenda kwa mtandao.
Aingie kwa mtandao aone chenye tunafanya.
Nipewe maji ya kunywa.
Aingie kwa mtandao ajue Jordan ni nani.
Uingie kwa mtandao ujue Jordan ni nani. Alafu unaongea kabisa wewe mata kana majini. Sijui nitahubiri leo kweli. Sasa chef, nifanyeje? Nasikia nataka kualisha na niko na nguruwe hapa ndani. Ama tumwambie aende tu. Nataka kuhubiri na nasikia nimeshindwa. Kwa sababu nitalishaje umbwa?
Chakula cha watoto nipee umbwa. Nasema nini Pastor Jack? Nini? Tunatamani hivi. Tunatamani aone muujiza kubwa leo ndio aseme majini yetu ni mingi. You should be free. Yeah, I'm catering for you. You're in good hands, okay? Aki huyu mtu nikimweka kwenu simtararua yeye mbaya. Atembee uchi mpaka wamweke kwa gazeti. Si ndio? Waseme kanisa leo ilipiga mtu mwenye anawaongeaga vibaya. Na mimi nishikwe, si ndio? Tuambie ama nimpee OCS aende naye Maseno Police. Aende huko huko kidogo. Blackmail. Eh? Nasikia nihubiri lakini haisuru, nitahubiri tu hata umbwa ikule zikianguka chini ikule kidogo. Ni mbaya sana kutusi mtu wa Mungu. Unaona baba ya mtu ni baba ya mtu. Kama kuna wadudu kwa miguu ni baba yake. Wacha kuongea kwake. Mimi naona huyu mtu amedharau nyinyi kwa sababu anaongea vibaya kwangu. Alafu unakuja kunipima tena. Sasa hiyo ni ungwana. Eh? Ukiingia hapa mimi sitaki hata uongee vibaya kwa pasta wako mwenye ulikuwa na yeye. Alikuwa pasta wako, mwachie nafasi yake. Usitusi mtu wa Mungu. Wewe ndio ulimuita. Wacha hukumu ifanyike na nani? Tuambie huyo mtu tuko mahali salama, mwambie majini ni yeye, mwambie ni hivyo. Waliambia huyu mama ati sijui mimi nimewafumba macho, ati sasa ndaba ingania. Ndaba fumba chimoni. Ati nimewapea vifumba macho. Niliwafumba macho. Musa ulifumba macho. Unaona? Sasa huyu mtoto mwenye amepona niliwafumba macho niseme Sharon nasema alipona. Mlimuona? Siku yenye nilimpea microphone akashindwa kuongea, mlimuona? Dada zake wamesema, mumesikia? Wakisikia hivyo wanasema ni majini. Majini inafungua shingo.
Wao watumie watoke yao.
Wacha nihubiri chakula kinapoa.
Watoke yao.
Uchembe ni nisonye kwa ibonye kwa. Ise ibonye kwa. Eh? Baonye kwa wana. Eh. Baba kunyeka ni fadhali siku. First Kings chapter 19 verse 19 to 21. Wafalme wa kwanza 19, 19 hadi 21. Wafalme wa pili 2:7 hadi 18. First Kings chapter 19 verse 19 onwards. Narudia tena First Kings chapter 19, 19. Nataka nihubiri lakini huyo mtu nataka aokoke. Kuna watu hapo walikuwa deliverance. Kuna watu hapo walikuwa Church of God. Kuna watu hapo walikuwa PAG. Kuna watu walikuwa Salvation Army. Wakaona chenye Mungu aliwafanyia. Wakasema tutainua mtu wa Mungu. Na after all watu wenye mimi nimeombea wote wakikuja hapa nitakuwa na space kweli? Watu wote wenye mimi nimewahi ombea wakikuja tu hapa nitaweka wapi?
Hakuna pa kukaa.
Hakuna mahali penye watakaa. Nimewagawagawa huko, nimeweka makanisa huko, wengine bado nashiriki kwingine, lakini Sasa wewe ni nani? Unakojoa soda? Unakunya biscuit? Yaani wewe ni nani? Alafu unatutusi tena bado unakuja. Kungako bisieno bitokwinjira muiwe ni nora lino mulembe nase. Tunataka tutafukuza mapepo hapa. Ikiwezekana kama itakuwa vizuri tukikula chakula tutarudi deliverance. Huyo mzee wako huyo ataniona. Kama hatarudi hapa kuomba msamaha, akuwe mwenda simu. Akuwe mwenda simu atembea akiongea pole ndaloma. Ndaloma. Mchezo. First Kings 19:19 to 21. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati, aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, naye mwenyewe alikuwa pamoja na ile la 12. Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake, naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufata. Akamwambia, nenda urudi, ni nini nilikutendea? Akarudi akiacha kumfuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akawatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Second Kings chapter 2 verse 7 to 18. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kukabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili. Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi lililomwangukia. Akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku. Elisha akavuka, na hao wana wa manabii waliokuwa Yeriko wakamkabili. Walipomuona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake, wakamwambia, angalia, wako hapa pamoja nasi watumishi wako watu 50 walio hodari. Waende, twakuomba, wamtafute bwana wako, isiwe labda roho ya Bwana imemtwaa na kumtupa juu ya mlima mmoja au katika konde moja. Kasema, msiwatume. Wakamsisitiza hata akaona haya, akasema, haya, watumeni. Basi wakatuma watu 50, nao wakatafuta siku tatu wasimuone. Wakamrudia alipokuwa anakawia Yeriko, akawaambia, je, mimi sikuambia msiende? Nataka niongee kuhusu faida ya utumishi. Watu wengi wanatamani kuwa mabwana, oh lords. Watu wengi wanataka kuwa viongozi, watumikiwe. Mtu anataka kuwa kiongozi kwa kitu kidogo.
Lakini mimi nimekuja kuhubiri leo kusema kwamba heri niwe mtumishi kwa kitu kikubwa kuliko kuwa mkubwa kwa kitu kidogo. Siongei kwa ubaya. Labda wewe unapika maandazi mfuko mmoja, ukishayauza unapata ndani shilingi 40. Ni afadhali uende ufanye kazi kwa bakery yenye si yako na upate 500 kwa siku kuliko kupata 40. Najua nimeongea vibaya kwa wengi kwa sababu hayo ndio maisha ambayo mko nayo. Wengi hawataki kutumika kwa sababu wanataka kuwa wakuu. Biblia inasema kwamba Elisha alikuwa kiongozi kwa ukulima. Analima, anatumia ng'ombe, ana joo 12, lakini anaona ni afadhali aende aoshe tu mikono ya Eliya, amletee chakula, asafishe mavazi yake na kuwe mtu. Nitaenda mbio kwa sababu sina muda. Praise Jesus. Biblia inasema kwamba Eliya akatumwa akaambiwa kwamba nenda utakutana na Elisha nawe umuite, maana nimemchagua awe nabii. Leo hii nataka nitangaze kwa kinywa cha manabii. Maana Biblia inasema kwamba Mungu aliongea kwetu kwa manabii na akaongea kwetu kwa kinywa cha mwana wake. Na hapa penye nahubiri anaongea kwetu kwa kinywa cha manabii. Na nataka nitabiri kama nabii juu yako. Umetafuta sana hatima yako, lakini leo nasema kwamba your destiny is looking for you. Chenye umekuwa ukitafuta kinakutafuta sasa. Kama kuna kitu chenye umekuwa ukitafuta kinakutafuta sasa. Kama kuna mtu ulikuwa unabembeleza, yeye anaenda kukubembeleza. Kama kuna neno ulikuwa unatamani ulipate, umelitafuta kwa bidii hujaona, saa hii lenyewe linakutafuta. It is not Elisha who looked for Elijah. It is Elijah who went for Elisha. May your destiny come your way in Jesus' name. Baraka zako zishuke kwako kwa jina la Yesu. Chenye Mungu alisema uwe kije kwako.